Amen. Haleluya.
Amen.
Kama unaandika unaweza ukaandika jinsi au namna ya kukata kiu ya dhambi. Jinsi au namna ya kukata kiu ya dhambi. Vile unavyoweza kukata kiu ya dhambi. Haleluya. Ukiwa huko kwetu ukisikia kiu unasikia nipe GSM ya nini? Ya baridi. Nishushie kidogo nisikie mwili koo iliyokuwa nimesmile linakaa nini? Linakaa vizuri. Wenzangu na mimi wengine wanasema nipe more energy ili akate nini? Akate kiu. Na sisi nataka nikwambie hivi, una uwezo wa kukata kiu ya dhambi. Kuna watu tupo kanisani, kuna watu wako mtaani ambao wanashindwa kukata kiu ya nini? Ya dhambi. Na kuwa kanisani, yawezekana miongoni mwetu kuna mtu hajakata kiu ya nini? Ya dhambi. Anasikia arosto tu. Yaani arosto, yani inatembea ndani ya mwili. Yeye anatamani kuacha, ila arosto anamwambia chukua ule ugoro kidogo uweke chini ya ulimi wa mama. Wanaweka hapa chini ya ulimi. Wenzetu wa Arusha wale. Ugoro wa Masai, kuacha ugoro ataokoka, lakini ugoro atakuwa anafanya wapi? Anaweka chini ya ulimi. Hiyo ni arosto. Anaenda kanisani lakini kuacha kuongea maneno maneno, yani imekuwa ni shida. Ila leo Bwana anakusudia akupe jinsi ambavyo unaweza ukakata kiu ya dhambi inayokusumbua. Sema amina. Dhambi kama Biblia inavyosema, dhambi kwa ufupi ili usisumbuke, dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Haleluya. Biblia inasema dhambi isiendelee kunitawala. Dhambi isiendelee kutawala mwili wangu. Mungu atusaidie sana. Dhambi inaponitawala ninakuwa muasi. Ninamwasi nani? Ninamwasi Mwenyezi Mungu. Mungu atusaidie sana. Na tuko hapa ni kwa ajili ya kujitahidi tusiwe waasi mbele za Mungu. Tusiwe waasi mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa ukiwa hapa hauwezi kujisifu. Biblia inasema ya kwamba kila mtu amepungukiwa, kila mtu ana madhaifu. Niko hapa ni mwinjilisti, huko hapa ni mwenyekiti wa kina mama,